Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewasilisha ombi katika mahakama ya juu akitaka kuangaziwa upya kwa uamuzi wa juma lililopita ulioafiki kuwa kubanduliwa kwake Nairobi kulifuata sheria. Uamuzi huu ukimaanisha kuwa Sonko hawezi kuwania ugavana wa Mombasa kuambatana na sheria. Hata hivyo, Sonko sasa amewasilisha ombi akimtaka Jaji Mkuu Martha Koome kujiondoa kwenye kesi hiyo ili kutoa nafasi ya kuangaziwa upya. Tunaungana na Zuya Walter kutoka mahakamani hapa jijini Nairobi kwa mengi zaidi. Naam, Zuya Walter, kama unanisikia, tueleze zaidi kuhusiana na haya ambayo yametokea kuhusiana na ombi alilowasilisha Sonko mahakamani.
Na Mashirima, ni kwamba alikuwa gavana wa Nairobi, ni kweli ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu vile vile ameweza kufika katika mahakama ya Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki pia akitaka uamuzi huo uweze kubatilishwa. Katika ombi ambazo ama katika viegemeo ambao ameweza kuegemea, anasema kwamba hakupewa wakati wa kufaa kuweza kutetea ile kesi yake ambayo alikuwa ameweza kuwasilisha mbele ya mahakama hiyo ya juu. Vile vile Sonko kupitia wakili wake anasema kwamba wakati mmoja ama siku ya Alhamisi kabla uamuzi huo kutolewa, aliweza kuwasilisha ombi mbele ya jopo hilo la majaji watano mahakama ya juu akisema kwamba jaji mkuu Martha Koome aweze kujiuzulu kusikiliza kesi ile, lakini hakuweza kujiuzulu. Na vile anavyosema, anasema kwamba Martha Koome anadai kwamba aliweza kuongelelea ama kuongea kuhusu kesi yake katika radio station fulani hapa nchini, na akaweza kuongea kutoa tetesi ama tetesi matamshi kuhusiana na kesi yake ambayo ilikuwa katika mahakama hiyo. Kwa hivyo anasema kwamba kwa vile Martha Koome alikosa kujiuzulu ama kujitoa katika kesi hiyo, haki zake za kimsingi ziliweza kukiukwa. Vile vile anasema kwamba Sonko vile aliweza hakupewa muda, manake kesi hiyo iliweza kusikilizwa siku ya Alhamisi na Ijumaa uamuzi ukaweza kutolewa. Kwa hivyo yeye anasema kwamba pengine kulikuwa na njia ambazo zilitumika katika kesi hiyo hazikufaa kutumika, na ndio maana anadai kwamba hakupewa haki katika kesi hiyo. Vile vile katika kesi ambayo imeweza kuwasilishwa katika mbele katika koti ya Afrika Mashariki, ni kesi ambayo bado haijapewa tarehe ni lini itaweza kusikilizwa. Na ukiangalia kwamba uchaguzi ni tarehe 9 mwezi ujao, tumeweza kumuuliza wakili wake, je, kuna wakati? Amesema yeye hajali mambo ya wakati, anataka tu kujua mahakama iweze kuona vile kulingana na yeye ameweza kunyanyaswa. Anasema kwamba haki zake za kisiasa pia zimeweza kukiukwa kwa vile yeye ni ari yake asimamie ama aweze kuwa katika kinyang'anyiro cha tarehe 9 kama gavana wa Mombasa, lakini kupitia uamuzi huu anasema kwamba haki zake za kisiasa zimeweza kukiukwa. Na tunavyoongea anaweza kuongea na kutuongelesha sisi wanahabari, kutuelezea ama kupitia wakili wake kutuelezea kwa kina ni nini haswa ambacho anataka. Maanake tumeweza kumuuliza, je, ikiwa kesi hizi zake zote mbili ameweza kuwasilisha hapa na katika mahakama ya Afrika Mashariki hazitasikizwa kabla ya tarehe 9, ako na njia gani mbadala? Amesema hana njia ndiyo, lakini yeye anataka tu haki ifuate. Kwa hivyo Mashirima, ni kesi ambayo tunaweza kuifuatilia na chochote ambacho kitaweza kutokea kuanzia hapa na katika taarifa zetu, bila shaka nitaweza kuwaelezea. Mashirima.
Naam, shukran Zuya hapo kutoka mahakamani, atatueleza mengi zaidi kuhusiana na ombi hilo alilowasilisha mahakamani Mike Mbuvi Sonko.